Karibuni wadau wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imetambulisha mifumo miwili. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa kuweka miadi kwa daktari, kwa lugha ya Kiingereza tunaita appointment management system, na mfumo wa pili ni mfumo wa ndugu wa wagonjwa kuja kutembelea wagonjwa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, unaitwa Visitor Management System. Mifumo hii inapatikana kwenye tovuti ya taasisi inayopatikana kwa adresi ifuatayo www.jkci.or.tz.
Unapo press enter au unaingia, ukurasa utafunguka kama inavyoonekana. Ukifunguka ukurasa huu, kuna sehemu kuu mbili, sehemu ya appointment na sehemu ya visitor. Kwa hiyo utakliki appointment. Huu ukurasa ni kwa ajili ya kuweka miadi na daktari unayetaka kuja kumuona. Anaweza kuwa ni yule yule daktari wako wa siku zote au mwingine yoyote. Ukurasa huu ukifunguka, utalazimika kuchagua tawi. Kwa sasa matawi yetu haya mawili yako kwenye utaratibu huu wa appointment. Kwa hiyo kama mfano hapa nitachagua tawi la Upanga. Kwa hiyo hapa unachagua tawi, sehemu watu wazima, kategori ya kawaida. Then baada ya hapo unamchagua daktari yoyote ambayo anapatikana kwenye ile eneo. Kwa hiyo kwa mfano hapa mimi naweza kuchagua dokta huyu hapa, nikachagua tarehe ambazo ni kwa ajili ya appointment ambazo naweza kuchagua mfano tarehe 15 mwezi wa 9 saa 4, nikachagua book appointment. Kwa hiyo hapa itanilazimu kuingiza taarifa kama ni mgonjwa ambayo tayari nimepata huduma taasisi ya moyo, nitaonekana hapa, na tofauti ya hapo kama ni mgonjwa mpya pia nitachagua hapa kwa kuingiza namba ya simu. Kwa hiyo kwa sasa hapa nitachagua kama mgonjwa ambaye tayari nimepata huduma taasisi ya moyo. Kwa hiyo hapo nitaingiza namba yangu ya huduma. Okay. Baada ya hapo nitawasilisha. Kwa kuwasilisha nitatumiwa OTP namba, ujumbe mfupi kwenye simu yangu ya mkononi kwa ajili ya kuthibitisha muadi husika. Kwa hiyo pale nitaingiza OTP namba yangu na kuiwasilisha. Kwa hiyo hii itanionyesha appointment date, siku ya miadi, muda wa kufika, daktari husika, aina ya kliniki ninayoenda, muda ambao nimetengeneza muadi, nchi ninayotoka, majina yangu, jinsia, namba ya simu na namba yangu ya hospitali. Kwa hiyo baada ya kuthibitisha hapa, nitatumiwa ujumbe mfupi ambao ujumbe huu utakuja na utambulisho au token namba, ambayo namba hii nitaitumia kwa ajili ya kupata huduma kwenye Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Kwa hiyo namba hii tokeni nitakuja nayo mimi siku ambayo ndio hii tarehe 15 ambayo nitakuja pale na kuingiza katika huduma mbalimbali ambazo zinaendelea kupewa pale kwenye Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete.